Ni kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Sema kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina lake.
Kwa ajili ya jina lake.
Lengo langu ni kukuonyesha kwamba kila kitu ambacho Mungu anafanya kabisa kabisa, cha kwanza anaangalia kabisa kabisa ni jina lake. Je, jina lake litatukuzwa katika matendo yake? Ule Ukristo ambao uko nao utaelekezwa na mawazo yako kuhusu nafsi ya Mungu. Ukifikiria kusudi kubwa la Mungu ni kukuinua wewe, kukuzingatia wewe, kukupa mahitaji yako, utaanza kumkasirikia wakati mwingine. Upate uko katika hali hauna pesa, ukopate uko katika hali umedhulumiwa, saa zingine hata bila haki, unaanza kumkasirikia huyo Mungu. Unamwambia Mungu, kwani huoni ninateseka wewe? Mungu anataka first and foremost and prime and always to glorify his name. Jina lake litukuzwe. Hata ombi tunapoliomba tunaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Hivyo ndio maombi inaanza. Na kila ombi ambalo unalolifanya liwe kwanza, usijitazame wewe, hata kama ni shida zako zimekuleta kwa Mungu. Unaenda kwake kwanza ukiwaza kuhusu yeye ni nani. Nani huyu umekuja kumwomba? Tazama hao mitume vile walivyokuwa wanaomba. Kuna wakati hata ambapo walidhulumiwa, wakatandikwa viboko, wakaambiwa wasihubiri Injili, wakaenda kwa Mungu wakaanza kulia wakisema, Mungu Baba, angalia vile tunateswa. La hasha! Walienda kule wakijikumbusha, ni nani huyu tumeenda kuomba? Wakaanza wakasema, Mungu Baba, wewe ndio umetuma mwana wako Yesu Kristo. Na walidhani wanamdhulumu, lakini walihakikisha kitu ambacho ulikusudia limefanyika. Wakatenda kusudi lako kwa mikono yao, huku wakijaribu kulizima. Wewe mweza yote, wewe usiyesimamishwa na chochote. Sasa tazama wanatuambia tunyamaze. Sasa tazama wanatuambia tunyamaze. Wewe mweza yote ambao umetutuma, wanatupiga. Mungu Baba, tunakuomba tupe nguvu tuendelee na hii kusudi ambao umetutuma. Hawajakuja hapo kulia tusipigwe. Wamekuja wamesema kusudi lako lifanyike, utakalo lifanyike. Umetutuma kuhubiri Injili, basi tusaidie nguvu tuhubiri hata kama tunapigwa. Nenda kwa huyo Mungu, jua kusudi lake ni gani, anataka nini. Usijaribu kumuuliza kitu ambayo haiambatani na kusudi lake. Mjue Mungu wako. Fungua kitabu cha Ezekiel chapter 36 kwenye Biblia. Ezekiel chapter 36 kiko Old Testament. Hapo katikati katikati. Psalms, Proverbs, Isaiah. Kutoka verse 16 hadi 23. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokuwa wakiishi katika nchi yao wenyewe, waliinajisi kwa mwenendo wao na matendo yao. Mwenendo wao mbele zangu ulikuwa kama mwanamke aliye katika hedhi. Hivyo nilimwaga ghadhabu yangu juu yao, kwa sababu walikuwa wamemwaga damu katika nchi na kwa sababu walikuwa wameitia nchi unajisi kwa sanamu zao. Verse 19.
Nikawatawanya miongoni mwa mataifa, nao wakaenda huku na huko katika nchi mbalimbali. Nikawahukumu sawasawa na mwenendo wao na matendo yao. Tena popote walipokwenda miongoni mwa mataifa, walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu walisema kuwahusu, hawa ndio watu wa Bwana, lakini imewapasa kuondoka katika nchi yake. Lakini niliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli imelitia unajisi miongoni mwa mataifa huko walikokwenda. Kwa hiyo iambie nyumba ya Israeli, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, si kwa ajili yako, ee nyumba ya Israeli, kwamba ninafanya mambo haya, bali ni kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo mmelitia unajisi miongoni mwa mataifa mliyoyaendea. Nitauonyesha utakatifu wa jina langu kuu ambalo limetiwa unajisi miongoni mwa mataifa, jina ambalo limetiwa unajisi miongoni mwao. Ndipo mataifa watakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mwenyezi, nitakapoionyesha mwenyewe kuwa mtakatifu kwa kuwapitia nyinyi mbele ya macho yao. Wacha nisome verse 24 kuonyesha ile kitu ambayo anapanga kufanya. Kwa kuwa nitawaondoa nyinyi kutoka mataifa, nitawakusanya kutoka nchi zote na kuwarudisha kwenye nchi yenu wenyewe. Fungu hilo nataka mlisome. Ambaye anazungumza hapo ni nani? Ambaye anazungumza hapo ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu anazungumza, anapea neno lake kwake huyu mtume ambaye anaitwa Ezekieli. Tunaona katika hilo fungu kwamba Mungu anajali sana kuhusu jina lake kutiwa unajisi na watu wa Israeli. Jina kutiwa unajisi ni jina kufanyiwa nini? Kuchafuliwa, kuharibiwa. Wameniharibia jina. Hawa watu wa Israeli wameniharibia jina, na kwa sababu wameniharibia jina nitawaokoa. Tazama yale mambo ambayo ameeleza hapo. Kwanza anaanza kwa kusema kitu cha kwanza, aliwaadhibu Wanaisraeli. Aliwaadhibu kwa sababu Mungu jina lake moja ambayo tunaona katika hii kitabu ya Ezekieli, katika kitabu cha Isaya, katika Biblia nzima, kwamba Mungu ni mtakatifu. Mungu anajionyesha kutoka mwanzo kwamba yeye ni mtakatifu na hakuna uchafu ndani yake. Hawezi angalia dhambi alafu aone dhambi si shida. Lazima iadhibu, kwa sababu dhambi inamkejeli yeye. Dhambi ni uadui dhidi ya Mungu. Dhambi haitaki kufuata sheria za Mungu. Dhambi inaangalia Mungu na inasema maneno haya ya Mungu siyataki. Na dunia nzima ilianguka. Dunia nzima ilianguka katika Adamu. Tunaiona wale ambao tunasoma kitabu cha Genesis pamoja. Hata wewe unapoangalia rohoni mwako unatambua ile dhambi ambayo iko moyoni mwako. Lakini Mungu akatoa mpango wa wokovu, akaianzisha kuanzia ile siku ambayo binadamu walianguka, na akaithibitisha katika mtu aitwaye Abrahamu. Kupitia huyu Abrahamu, Mungu akaanzisha taifa la Israeli. Akajifunua kwake Abrahamu kwa njia ambayo dunia yote hakuwa amejifunua. Dunia nzima haikuwa inamjua Mungu wa kweli.
Mwenye alijua pekee ni nani? Ni Abrahamu. Mungu alimchagua Abrahamu na akamuita, akamwambia, wewe ni wangu, nitakufanya uwe taifa kubwa, na ufunze kuhusu mimi kwa watoto wako na watoto wako ambao watakufuata. Na akakuja baadaye akapeana sheria yake kwa hawa Wanaisraeli kupitia Musa. Kwa hivyo dunia nzima hakuna mtu alikuwa anajua Mungu wa kweli ila nani? Israeli pekee. Mungu alijifunua haswa pekee kwa Wanaisraeli. Dunia nzima haikuwa imepata sheria ya Mungu. Israeli pekee ndio ilikuwa inamtambua Mungu wa kweli ni nani. Na alijionyesha kwao kwamba yeye ndio Mungu wa kweli. Yeye ndio Mungu ambaye ana nguvu za kuokoa. Yeye ndio Mungu ambaye anafanya kazi. Hawa Mungu wengine wote ni miungu tu ya kusema na mdomo, ya watu wanaabudu mambo ambayo wametengeneza na mikono yao, mambo ambayo wameunda akilini mwao. Mimi ni Mungu wa kweli. Lakini Wanaisraeli walifuata sheria ya Mungu? Hawakufuata. Na waliwaambia, hakika hii sheria yangu mkikosa kufuata nitawaadhibu. Mimi sitolerate dhambi. Hamtakosa kufuata sheria yangu, mdhani nitaangalia tu mkinitusi, nitawatandika viboko hamtaiona. Na Wanaisraeli si walitishika? Hawakutishika, kuonyesha kwamba ile mioyo yetu vile ni migumu. Unadhani wewe ni tofauti na wao Wanaisraeli? Ungekuwa Mwanaisraeli hata wewe ungefanya hivyo. Wakakosa kumfuata Mungu na Mungu akawaambia nitawatandika, na aliwatandika. Mungu anaonyesha utakatifu wa jina lake katika kuadhibu hata watu wake. Alikuwa amewatoa Misri, akawashindia ardhi mpya. Wanaisraeli wametolewa Misri, wameanzishwa kutoka mtu mmoja Abrahamu. Wakitoka Misri ni taifa kuu ya watu milioni na mamilioni. Kutoka mtu mmoja Mungu amewaongeza pale Misri walipokuwa wanateswa. Wanaenda nchi nyingine, wanapata nchi iko na watu wengi, wengine ni giants, wengine wana army kubwa. Akawashindia hiyo ardhi. Akawashindia hiyo ardhi. Hata Wanaisraeli wenyewe wengine walikuwa wanaogopa, wanasema hatuwezi pigana na hawa watu. Akasema mimi ndio napigana, si nyinyi. Nitawashindia. Mimi ndio Mungu wa kweli. Mimi ndio Mungu mwenye kuokoa. Mimi naweza kuokoa vibaya sana. Hakuna kitu ni ngumu kwangu. Na akajionyesha Wanaisraeli hata kuna wakati wameshinda army kubwa nzima na watu wangapi? Watu wangapi? Watu wawili. Mtu ukiangalia, mtu mwingine anaanza kuambia ati ni kwa sababu walikuwa na military strategies, oh, kwa sababu walikuwa hivi. La hasha. Wakati Wanaisraeli hata wakati hawamfuati Mungu, wanaweza kuwa na army kubwa, wanaenda kupigana na enemy ndogo, wanashindwa. Kuonyesha kwamba nguvu ya Wanaisraeli haiko katika mikuki ama gari za kwenda vitani, iko katika nani? Mungu wao. Kama wako na Mungu, Wanaisraeli hakuna kitu inaweza wasimamisha. Hakuna. Hakuna kitu inaweza kuwashinda wakitembea na Mungu wao. Lakini ile mara wanapoachana na yeye, hata adui mdogo kabisa anawaweza. Hata adui mdogo kabisa anawashinda. Hiyo ndio historia ya Wanaisraeli. Kwa hivyo wakati wakapewa hiyo ardhi, Mungu akawaambia, mkiendelea hivi kutonifuata nitawatoa hapo, niwapeleke mrudi pale tena mkue captive. Na si wakaendelea, na si akawatupilia mbali. Mungu hadanganyi, akisema ukifanya hivyo nitakutandika, atakutandika my friend. Ogopa, ogopa onyo za huyu Mungu. Na Mungu hata wale ambao wameokoka amesema ndio, hakuna ghadhabu juu ya wale ambao wameokoka, wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, wale ambao wanaenda kwa roho na si kwa mwili. Kwa Kwa sababu tukienda kwa mwili tutafanya nini? Tutakufa. Kuendelea kufuata mwili ufikiri utamchongoa Mungu. Unadhani utaenda na mwili alafu uende mbinguni? Ukienda na mwili utakufa. Usijidanganye. Mungu ashakuonya. Yeye si mjinga, amekuambia enda kwa mwili tupatane jehanamu. Kilia na kusaga meno pale. Amekupea onyo, onyo yake ni ya kweli. Ona katika hawa Wanaisraeli, wateule wake amewachagua, amewaongoza, wametoka hadi Misri. Na wakamkosea. Akamwambia mkinikosea nitawatupilia mbali. Na si alifanya hivyo? Hiyo ni utukufu, jina lake hapo amelithibitisha kuwa kweli. Kwamba yeye ni wa haki, kwamba yeye ni mtakatifu, kwamba yeye na dhambi hawaelewani kabisa. Hiyo ndio kitu ya kwanza anaonyesha katika kitabu cha Ezekiel. Hawa Wanaisraeli nimewaita, nimewapea sheria yangu, wakakataa kunifuata. Si nilifanya venye nitawaambia. Niliwatoa katika ile ardhi niliyowapea. Lakini anaendelea tena kusema katika kuwatoa nje katika hiyo ardhi na kuwapeleka katika nchi nyingine, kwa sababu ya haki yake, jina lake likaharibika. Kwa sababu gani? Wanaisraeli, Mungu ashathibitisha kwamba hawa ni watu wangu. Sasa wale watu wa Mungu wametoka katika nchi yao, wameenda katika nchi ambazo hazimjui Mungu. Wanaanza sasa kuongea chafu. Wanaanza kuongea chafu. Wanasema aje? Ati angalia, angalia watu wa Mungu wametupiliwa mbali ya nchi yao. Sasa wao ni wafungwa. Watu wa Mungu mazee. Ase bana, venye walikuwa wanatushinda vibaya sana, venye Mungu alikuwa anawapigania. Angalia sasa pali wako. Mungu wao sasa amewafanyia nini? Aliwaokoa hiyo yote ndio wakuwe wafungwa. Nataka uone hata siri kubwa katika wokovu wako kama umeokoka wewe. Na kuambia Mungu akikuokoa na utoke kuanguka kutoka wokovu wake, jina nani linaharibika? Ni yake. Ni yake. Yeyote ambaye ameokoka akiland kule jehanamu, hao mashetani hawatainyamaza. Hatainyamaza milele na milele. Angalia huyu mwenye Mungu aliokoa. Angalia huyu Mungu aliokoa, alafu sasa ako hapa na sisi. Mungu akikuokoa na kuokoa kabisa. Kama amekutoa katika giza, atahakikisha umefika mbinguni. On his honor. On his honor. He will make sure of it. Usife moyo wewe Mkristo. Usife moyo, wokovu wako iko katika jina la Mungu. Usione dhambi yoyote imekushinda. Usione unaogopeshwa hapa na mashetani asubuhi hadi jioni, uanze kusema nimeshindwa, sina nguvu. No, it is on God's honor. God will not allow it. He will not allow you to fall. He will not allow it. Ndio maana Yohana anasema wale ambao wameanguka hawakuwa kuwa Wakristo hata from the beginning. Hawajawahi kuwa Wakristo. Kama kuna yule ambaye ameanguka na akenda kabisa, huyo hajawahi kuwa Mkristo. Sababu kuwa Mkristo, Mungu atahakikisha umemuona. Kwa hivyo Mungu amechagua hawa Wanaisraeli, amewapenda, amewapa ahadi zake. Akimwita Abrahamu, hakuanza na Abrahamu na sheria. Ati thou shall not kill Abraham, thou shall not kill. Alimwanzia na ahadi. Alimwanzia na ahadi kuonyesha kwamba hiyo kitu ambayo anataka kumpa anampea kwa nini? Kwa ahadi.
Kwa hivyo isipotimizika, hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu si mwaminifu. Si mwaminifu. Mungu haweki ahadi yake. Alianza na ahadi, alisema Abraham kuja, I will make you a great nation, nitakufanya ukuwe taifa kubwa. Ndiyo alileta sheria, lakini sheria ikija, ahadi imekuwa null and void. Ahadi aliyopeana sasa ifanyi kazi, bado iko, bado iko. Sheria imeletwa ili iwachunge watu wasianguke, lakini bado ahadi yake imesimama. Na ndio maana Mungu hata katika kitabu cha Yeremia anasema ile siku ambayo zile sheria za jua zitaacha kufanya, ile siku ambayo ardhi mtu anaweza gundua ardhi kabisa kabisa, hata siku I wish I could quote it. Hiyo ndio siku Israeli itaacha kuwa taifa mbele yangu. Yaani in short anasema wewe Israeli, wewe hautawahi acha kuwa taifa mbele yangu. On my honor, I made a promise to Abraham. On my honor, you will never stop being a nation to me. Kwa hivyo Mungu anasema sasa, angalia, nataka muone vile ambavyo zile tabia za Mungu vile ambavyo zinapatana na zinaanza kupigana. Ahadi ya Mungu na haki yake, ahadi yake na haki yake, uaminifu wake na haki yake. Haki yake inasema wenye dhambi jehanamu, na ahadi yake inasema nimemchagua Abrahamu na watu wake na sitawahi waacha. Zote ni tabia za Mungu, zote ni Mungu mmoja, zote ziko katika Mungu mmoja. Kwa hivyo inampasa Mungu kukubali watu wake wenye dhambi. Na akikubali wenye dhambi ni kumaanisha haki yake atakuwa ameitupilia mbali. Anaweza fanya hivyo kweli? La hasha! Haki yake lazima isimame na ahadi yake lazima isimame. Sijui kama mnaanza kuona msalaba hapa. Sijui kama unaanza kuona msalaba. Sijui kama unaona msalaba hapo. Kwa sababu anawaambia, kwa sababu jina yangu inaharibika, nitafanya hivi. Ninyi ambao hamnipendi, ninyi ambao mnachukia sheria yangu, ninyi ambao nimewaonya mara kwa mara, mara kwa mara, na bado mnaonyesha kwamba hamtawahi nitii, nitawafanya mnitii, nitawapea moyo mpya, nitaweka roho ambayo inafurahia sheria zangu, nitawasafisha hizo dhambi. Itakuwa mnasimama mbele yangu, hakuna hata dhambi moja. Alichukua dhambi zako akaziweka kwa huyo Yesu, haki yake ikasimama. Haki yake ikasimama. Hakuna yule ambaye anaweza kukuaccuse, na anakuambia nitakusafisha kwa sababu dhambi zako niliziadhibu katika mwana wangu wa pekee. Lazima nitaokoa Israeli, hata kama ni kutoa mwana wangu wa pekee nitawaokoa. Hata kama ni kutoa mwana wangu wa pekee nitawaokoa. Naomba uone sasa hiyo wokovu. Hiyo ni wokovu kwa sababu ya Wanaisraeli wenyewe. Mungu anajaribu kuwainua Wanaisraeli? La hasha. Anathibitisha ukweli wa jina lake. Anathibitisha kwamba yeye ni mwaminifu. Yeye akikupa ahadi lazima ataiweka.
Na anaonyesha kwamba yeye ni wa haki. Hakuna dhambi ambayo anaiangalia na akose kuiadhibu. Dhambi yako aliiadhibu. Aliiadhibu katika msalaba wa Yesu. Hasira yake yote ilimwagwa pale. Unasoma kuhusu Mungu, unasoma kuhusu njia zake, unaanza kutambua vile wewe ni mwenye dhambi kabisa. Unaanza kulia, unasema nitafanya nini? Hizo dhambi zitaadhibiwa. Tazama Yesu, tazama huo msalaba, uone ile kazi ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako wewe. Ufikirie, uone kwamba binadamu tulipoanguka, vile nilivyosema tukianza, lengo la mahubiri haya, nataka muone nafsi ya Mungu, kwamba hata wakati Mungu anafanya kitu kwa ajili yako kabisa kabisa, analifanya kwa ajili ya jina lake. Hiyo ndio namba 1. Wengi hapa wana ule Ukristo ambao kitu ambacho wanafikiria kabisa kabisa kinaongoza maisha yao na kinaongoza hadi mawazo ya Mungu ni kuwazingatia wao. Na hiyo ni ishara ya dhambi. Hiyo ni ishara ya dhambi. Kwa sababu nataka muwaze, mkumbuke kule Edeni Adamu alivyoumbwa binadamu wa kwanza pamoja pale na Hawa. Wakiwa pale hakika wamejua kwamba wao wameumbwa na Mungu. Na Mungu ndio kila kitu. Mungu anawapa amri, anawapa sheria, anawaambia mnaweza kula kokote. Mungu ni kila kitu kwao. Hadi shetani anapokuja. Shetani anapotokezea tayari muovu anaanza kupoison, anaanza kuharibu jina ya Mungu kwa vichwa vyao. Anaanza kwa wale Mungu alikuwa amewaambia mnaweza kula kila kitu hapa, kila kitu kuleni, hii yote nimeumba kwa ajili yenu, lakini huo mti msifanye nini? Msikule. Akakuja akianza na kuambia ati Mungu amesema msikule mtu yoyote. Unaona vile ameanza? Ameanza kwanza na uongo. Ati Mungu amesema msiguse hata mti moja. Eva akaanza na kuambia hapana, hajasema hivyo. Amesema tunaweza kula hizi zote, lakini hiyo moja tusikule. Shetani akasema alisema hivyo. Ati Eva akasema ati alisema tukikula hiyo tutafanya nini? Tutakufa. Sasa ndio shetani akaonyesha his true colors kabisa. Akasema hapana, hamtakufa. Hamtakufa. Mtakuwa wenye hekima. Macho yenu itafunguka. Mtakuwa kama Mungu. Hapo ndio unaona ile sumu ambayo imeingizwa katika roho ya mwanadamu hapo sasa na shetani. Ameanza kumfanya aache kuwaza Mungu kuwa kila kitu, ameanza kujiwaza yeye. Anaanza kuwaza kwamba yeye sasa ndio the center of the universe. Akasema, I do want to be wise. Ninataka kuwa na hekima kama Mungu, si ndio? Mbona Mungu ananinyima? Anaanza kuona kama Mungu anamnyima kitu. Mbona ananinyima hekima? Mbona anakuwa mchoyo? Mimi nataka kuwa mwenye hekima kama yeye. Mimi nataka kuwa kama yeye.
Na katika hivyo wakaangalia mti, wakaona ati mti ni tamu, mti inakaa inapendeza, wakakula. Hiyo hiyo ndio inaendelea hadi leo. Shetani anapokudanganya anataka uone, uanze kuona kama Mungu hakutakii mema. Mbona Mungu anawaambia msizini? Mbona hataki mjienjoy? Mbona hataki ujienjoy? Si ni raha? Anakuwekea hiyo sumu na wewe unasema, mbona Mungu anakuwa mkali hivi? Mbona anakuwa mkali? Nakwambia, anakuja nakwambia Mungu hataki ukuwe mwizi. Mungu hataki ukuwe mlaghai. Uko hapo unasema, ai, shetani anakuweka sumu sumu, unaanza kufikiria, ai, mbona Mungu hataki nikuwe na pesa? Kwani hanipendi? Kwani nini ndio mbaya? Mbona Mungu anakuwa mkali hivi? Unaanza kujiwaza wewe bila kuwaza huyu Mungu mtakatifu vile yuko, hawazi kuhusu nafsi yake, hawazi kuhusu njia zake, unajiwaza wewe mwenyewe. Na wengi bado wanakuja kwa Mungu na hiyo roho, wanakuja kwa dini na hiyo roho. Na hiyo hata ndio njia ambayo unakuja kujua dini ya kweli na dini ya uongo. Dini ya kweli inakuonyesha Mungu mtakatifu vile alivyo. Unajua umesimama mbele ya utakatifu. Dini ya uongo inajaribu kukuinua wewe, inajaribu kukuzingatia wewe. Nakwambia wanaume mnaweza oa wanawake wanne, kwa sababu tunajua venye wanaume tunakuanga. Wanaume tunajua venye tunakuanga, hatuwezi kaa na demu moja. Naweza kuambia unaweza tenda dhambi, lakini ikifika mwisho wa siku uhakikishe umeswali na utubu hiyo dhambi. Unaweza tenda dhambi, lakini uhakikishe matendo yako mazuri yanazidi yale mabaya. Inakuzingatia nani? Ni wewe. Wewe ndio Mungu. Wewe ndio the center of the religion. Umesimama mbele ya Mungu mtakatifu. Umesimama mbele ya Mungu ambaye ukisimama mbele yake unatetemeka. Umeletewa Mungu kama huyo. Unamuona na usafi wake na hakuna uchafu hata moja ndani yake. Umefanya hivyo. Unafurahia katika kudanganywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumikia tamaa zako. Wengine wanakuja hata mbele ya huyu Mungu mtakatifu wetu huyu na roho kama hiyo, roho ya kupenda pesa, roho ya kupenda sijui nini. Unakuja unadanganya. Ndio maana unapata wengine wanadanganyika virahisi. Wanaambiwa, oh, ukimwamini Yesu utapata Range Rover. Oh, ukimwamini Yesu utaacha kupata sijui shida katika maisha yako. Oh, ukimwamini Yesu. Mambo ambayo yanakuzingatia wewe. Kwa hivyo mtu kama huyo punde si punde anadanganyika. Tuanzie hapo. Tunapata kuna walimu wengi wa uongo. Walimu wa uongo ni wengi, wanaongoza makanisa, wanawaambia lazima utoe mbegu kama unataka hiyo ndoto lako lifanyike. Unataka kuwa milionea, lazima utoe mbegu ya shilingi 30,000. Unataka kuwa milionea, lazima utoe mbegu ya shilingi 50,000. Na kama utatoa hiyo mbegu, hautapata chochote, utakufa. Lazima na watu wanafuata, sio?
Watu wanafuata na wanaudhika kabisa, wanaanza kumsifu huyo mtumishi wao, wanasema oh, mtumishi wa Bwana alisema, mtumishi wa Bwana alisema, nimefunga, nimetoa shilingi zangu 30,000, amekuja kule akitafuta pesa, amekuja kule akitafuta mali, amekuja kule akitafuta shida katika maisha zake ziishe. Hajakuja kutafuta Mungu mtakatifu, amekuja kutafuta tamaa zake. Anajizingatia yeye. Yeye hajali kujua nafsi ya Mungu iko vipi. Yeye hajali kujua roho ya Mungu iko vipi. Anataka tu shida ziishe, anataka tu kuteswa kuishe. Anadanganyika. Asipofaulu katika hizo njia zake, anaanza kunung'unika na Mungu. Mungu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mbona hujanipea? I've done everything. Nimefanya kila kitu, nimefunga, nimepeana sadaka, na basi mbona bado ni. Anaenda mtumishi anaanza kumwambia ni kwa sababu imani yako iko chini, imani yako ingekuwa juu, ungekuwa umepata milioni zako. Ona, unakuja katika kanisa langu na unapeana zaka ya shilingi 100 pekee. Mimi ukikuja katika hili kanisa, kama unataka baraka ya Mungu, kama unataka maombi ya mtumishi, ninasema utoe zaka ya 10,000. Semeni amen. Amen. Mungu anakutakia shida zako ziishe. Mungu anakutakia upate milioni. Mungu anakutakia upate nyumba kubwa. Mungu anakutakia upate ardhi kule. Mungu anakutakia. Mtu anasikia raha sana moyoni mwake. Anatoka kanisani, anasema kweli Mungu na mimi tunaelewa. Kumbe nilikuwa nimekosa Mungu hivi. Kumbe nilikuwa nimekosa Mungu hivi. Sikujua Mungu ananitakia vizuri hivi. Kumbe anadanganyika. Isiwe nimeongea hivyo kama mnabii, iwe mtu hapa ameniamini tafadhali. Mungu anataka ujue kusudi kubwa lake ni jina lake, utukufu wa jina lake. Jina lake litukuzwe katika maisha yako, jina lake litukuzwe katika dunia. Na wakifaulu katika hizo njia zao, wanakuwa watu wenye majivuno. Wanaanza kuona kwamba mimi nimeweza. Kwa hivyo funzo lake kwa mwingine inakuwa haujafunga, haujui kufunga, we bure bana, imani yako iko chini wewe hujafunga wewe. Wanakuwa Wafarisayo. Wafarisayo walikuwa wanajiinua wao. Yesu akakuja akawakemea akawaambia, nyinyi hata hamfunzi njia za Mungu, mnafunza njia zenu. Akishindwa ananungunika na Mungu, akifaulu majivuno yanapanda. Nataka mtambue kwamba msione Mungu anataka kutukuza jina lake, mwanze kufikiria kwamba Mungu ni mchoyo ama Mungu ni self-centered. Hiyo ndio mapenzi bana. Wewe kama unataka kupendwa na Mungu, taka atukuze jina lake. Usitake akutukuze wewe.
Mungu angekuwa anakutukuza wewe, angekutukuza basi hata katika dhambi yako. Kwanza hiyo anasema ni inakuanga ni hukumu. Anasema wale watu ambao amewahukumu, anawaacha waendelee. Mtu anaendelea na wizi yake, anaendelea na anaendelea. Anaamka akiwa kuzimu. Anasema kwanza hata wale ambao anawapenda, anawatandika viboko ndio waamke. Yawezekana kwamba shida yote ambayo inakukumba ni Mungu anakuamsha ili ujione wewe ni nani, ujione wewe ni mtu ambaye unamhitaji, uone wewe ni mtu ambaye unamtegemea. Uamke ndio utafute yeye. Mungu kutukuza jina lake ni upendo. Kutoka mwanzo hata kabla dunia ikue, wakati ni Mungu pekee. Mungu alitukuza nani? Si ni jina lake? Ni yeye. Kwa hivyo hata kuumba ni katika kutaka kutukuza jina lake hata zaidi. Anataka ajionyeshe kwamba yeye ni kila kitu kwako. Yeye ni muumba wako, yeye ndio mwokozi wako, yeye ndio ambaye anakuweka kila siku, yeye ndio ambaye anakuchunga, yeye ndio ambaye anakuokoa, yeye ndio ambaye anakutunza, yeye ndio ambaye unamwamini, yeye ndio anakuongoza. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, hata kama huna chochote, venye mwenzetu alisema, anaamka akisema, Mungu, wewe ndio unajua nitakula nini leo, wewe ndio utanitafutia. Kwa hivyo ukienda kule kutafuta, ushaongea na Mungu ukamwambia, mimi hata sijui venye nitashinda hii kitu, lakini wewe ndio utafanya nini? Wewe ndio utanionyesha. Ukienda kule kazini unasema, Mungu ni wewe unanitafutia leo. Na utembee kama yule ambaye Mungu ndiye anamtafutia. Mwenye anatafutiwa na Mungu si lazima akuwe mwizi, kwa sababu anaamini Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye uwezo, Mungu wa kufungua njia. Uishi kwa njia ambayo hata ukipeana ushuhuda kwamba Mungu alikufungulia njia, unaisema na moyo wa kweli. Unasema mazee, mimi sikuwa hata naona vile nitatoka hapa, ni Mungu alifungua njia. Ndio ukikuja hapa watu wanaimba kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza. Una furaha sababu ni ukweli kwako. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, shangilia, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, shangilia, Yesu daktari, Yesu daktari, Yesu daktari, Yesu daktari. Lazima akuponye ndio uone hiyo ukweli. Akuponye, unaimba unasema kweli Yesu daktari, nilikuwa mchafu, nilikuwa bure kabisa, nikamlilia, ni yeye aliniponya. Wacha kujiangalia wewe kama wewe ndio the end of things. Si wewe, wacha Yesu atukuze jina lake. Na sasa nataka kuwapa mawazo haya mambo ambayo nimesema kuhusu Mungu kutukuza jina lake. Tusipofushwe na dhambi yetu. Dhambi yetu inatuongoza tujizingatie sisi kama sisi ndio mwisho wa mambo, na inatupofusha kwa mambo mingi ambayo ukisikia ukweli wa Mungu unafanya moyo unakasirika.
Na ndio maana tunahubiri hapa, tunataka ukweli huu uonekane. Tunataka ukweli huu uonekane kupitia kuhubiri kwa jina lake, kuhubiri kwa ukweli wake. Uone utukufu wa jina la Mungu katika hili fungu ambalo tumelisoma. Nataka tuone mambo matano. Jambo la kwanza, nataka tuone utukufu wa Mungu katika uhuru wake wa kuchagua wateule wake, wale ambao anawaita, wale ambao anawaokoa. Israeli haikufanya chochote ili kuchaguliwa na Mungu. Abrahamu hakufanya chochote ili Mungu amchague, amuite. In fact, Abrahamu ukisoma stori yake alikuwa muongo, alikuwa muoga na mambo mengine ambayo sitasema, sababu ndoa yake si ati ilikuwa bila tashwishi. Si ati ndoa yake ilikuwa bila tashwishi. Na hata wao Wanaisraeli, Mungu anawaongelesha, anawaambia, msidhani niliwachagua ati kwa sababu kuna kitu yote ndani yako. Niliwachagua kwa sababu niliwachagua, kwa sababu niliwachagua. Je, umesikia mwito wa Mungu katika roho yako leo? Je, umesikia huo mwito? Je, amewasha nuru katika roho yako? Je, umeona ukweli wa huu Injili? Injili ya Yesu Kristo kusulubiwa? Unafikiri ni kwa sababu una akili nyingi kushinda rafiki yako mwenye dhambi wewe? Unadhani ni kwa sababu wewe ni mwadilifu kumshinda? Unafikiri ni kwa sababu una hekima kumshinda? La hasha, ni kwa sababu Mungu amekuchagua, kwa sababu amekuchagua. Paulo anataka utambue kwamba ukisimama mbele ya Mungu hautakuwa na chochote cha kujitetea. Itakuwa ni Mungu, wewe ndio uliniita, wewe hata ndio ulinipa imani. Mungu ana uhuru wa kuchagua watu ambao wataokoka. Yesu alisema wale wote ambao Mungu amenipa watafanya nini? Watakuja. Wote ambao Mungu Baba amenipea watakuja. Sikia hofu. Na akawaambia njia moja ya kujua kwamba wewe ni wangu, wewe ni wa Mungu Baba, ni kwamba utakuja kwangu. Njoo kwake Yesu leo. Hiyo ndio njia pekee ya kujua kwamba utasimama mbele ya Mungu Baba. Injili hii waiona kama ujinga? Injili hii huoni nuru yake? Injili hii huoni mapenzi ya Mungu yasiyoeleweka na binadamu? Wafikiri hii ni ujinga tunahubiri hapa? Kama tunahubiri na unaona ni ujinga, hiyo ni kuonyesha kwamba wewe ni mfu wa moyo na nyumba yako ni jehanamu na unahitaji kuokoka leo. Kukataa hii injili ni ishara ya kufa kwako. Unakosaje kuona ukweli huu? Unakosaje kuona nuru hii? Unakosaje kuona mwangaza katika injili hii? Kwa sababu wewe ni mfu. Na kama umeona nuru hii, tambueni kwa sababu Mungu amekuchagua, amekuchagua. Na kama amekuchagua, jinsi ambavyo aliokoa hawa Wanaisraeli, hata wakiwa wenye dhambi aliwaita. Tambua Mungu lazima ataonya, atakuona hadi mwisho. Nataka tena tuone utukufu wa jina la Mungu katika neema yake. Katika neema yake, ona neema ya Mungu ya kumtuma mwana wake wa pekee Kufa kwa ajili yako, kwa ajili ya wenye dhambi. Watu wamemkosea, watu wamekataa kufuata sheria yake, watu wamemkejeli, watu wamemtusi, na amewaongoza, amewashindia vita, amewafanyia mambo makuu, na bado wanafanya nini? Bado wanafanya nini? Bado wanamtusi. Akasema, nitawaokoa vile ambavyo nilipeana ahadi yangu kwa mteule wangu Abrahamu, nitakuokoa Israeli. Hata kama ni kutoa mwana wangu wa pekee, nitakuokoa. Hata kama ni kutoa mwana wangu wa pekee, nitakuokoa. Nitakupea moyo mpya. Hata ukikuwa na moyo ambayo hainitaki, nitakupea basi moyo wenye inanitaka. Hiyo ndo mapenzi ya Mungu kwa wateule wake. Nitakuokoa kwa sababu nimekuchagua, na nitakupea moyo ambao utafurahia wokovu. Nataka pia tuone utukufu wa jina la Mungu katika kusudi lake la wokovu. Katika kusudi lake la wokovu, kwamba huyu Mungu vile ambavyo amejitukuza katika hawa wateule wake Israeli. Na wao nataka muone kwamba kusudi lake la kuwaokoa Wanaisraeli ni kutukuza jina lake. Na katika kutukuza jina lake hawa Wanaisraeli wanapata mazuri makuu makuu. Kwa hivyo si ati Mungu hakujali katika kutukuza jina lake, si ati hakujali, lakini katika kutukuza jina lake ndio hata unapata ile uzuri wa kweli kabisa kabisa. Hawa Wanaisraeli walikuwa hata wakisikia wameanza kushindwa shindwa kule katika Misri, I mean katika desert, wanaanza kusema mazee, huyu ametutoa Misri tulipokuwa tunakula nyama, tukuja hapa kuteseka katika jangwa, si aturudishe kule tulipokuwa tutatandikwa viboko. Unaona ile ujinga yako wewe, unaona ujinga wako, unaona ujinga wa kutegemea hekima yako. Wewe ukitegemea hekima yako utajirudisha wapi? Utajirudisha Misri. Lakini huyu Mungu ndio aliwaita wakiwa kule Misri, wakiteswa teswa, wakilia. Yeye ndio aliwapigania. Hakuna Mwanaisraeli aliinua hata sword moja kupigana na wana Misri. God did it all. He did it all. Aliwapigania kabisa na akawatoa, akawaongoza. Wakitembea pale katika jangwa, Mungu alikuwa anasimama mbele yao day and night, anaonyesha njia ya kuenda day and night. Yeye ndio anaongoza. Wakifika kule the promised land, yeye ndio aliwapigania. Yeye ndio aliwapigania. Wakilia pale ati oh, hao watu ni wakubwa, hao watu ni wakubwa, tumeletwa hapa kukufa. Anawaambia mimi ndio nawapigania, mimi ndio nawapigania. Wakikuwa pale, hata wakati wanapata maadui wanakuja kuwapigana, anawaambia mimi ndio nawapigania, mimi ndio nawapigania. Waona vile ambavyo anajitukuza, waona vile ambavyo anajitukuza, waona. Hivyo hivyo ndio hata wewe Mkristu, hivyo hivyo ndio Mungu anakufanyia wewe. Uko kule Misri, anakuita, anakuita leo, unasema oh, hizi dhambi zangu nyingi Mungu Baba, siwezi kuja mbele yako. Anazitoa kwa damu ya mwana wake, anakuosha, anakusafisha. Kwa hivyo unalia, Mwokozi wangu ni wewe Yesu, Si mimi, mimi sijafanya chochote kujiokoa, ni wewe, ni wewe, na singeweza kufanya chochote. Mimi mchafu kabisa, nimemezwa na dhambi zangu, nimemezwa na giza na sina uwezo. Unapoendelea katika njia yako ya Kikristo, unaona dhambi zako, tamaa zako zinajaribu kukurudisha nyuma, zinajaribu kukuangusha. Anakupa Roho wake Mtakatifu, anakupigania. Yeye ndiye anapigana na dhambi zako. Hivyo ndo Paulo ametuambia, work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works within you to will and to work according to his good pleasure. Hata kutaka kwako kupigana na dhambi ni Mungu anakufanya utake kupigana na dhambi. Hata kutaka kwako kupigana na dhambi ni yeye. Je, Mkristo una tamaa ya kushinda dhambi katika roho yako? Ni Mungu ameiweka hapo. Mwenye dhambi hana tamaa ya kushinda dhambi yake, kuimeza na kuitoa kabisa katika maisha yake, ipotee, isiwe na nguvu hata kidogo juu yake, awe huru kabisa. Mkristo pekee ndo ana tamaa hiyo. Ni Mungu ameiweka hapo, na anakupea hata nguvu ya kupigana na hizo dhambi siku baada ya siku. It is God. Na ukisimama mbele yake ile siku, hautakuwa na chochote cha kujigamba. Utasema, Mungu Baba, ni wewe uliniita, ni wewe uliniongoza, ni wewe ulinipigania, na ni wewe umenileta mbele yako. Mimi kitu nilichanga pekee katika njia ya wokovu ni uchafu wangu, ni dhambi zangu. Hiyo tu ndio kitu nilileta ili ufanye nini? Uziondoe. Ni Mungu atapata utukufu wote. Ndio tukisimama pale katika enzi lake, imesemekana kwamba watu tutaimba nini? Salvation belongs to the Lord and to the Lamb. Utukufu kwa Mungu na kwa Yesu. Utukufu kwa Mungu na kwa Yesu. Je, maisha yako ya wokovu yanaweka hiyo wimbo katika roho yako? Basi una uhakika utauimba katika dunia inayokuja. Lazima hiyo wimbo ikuwe hapo saa hii. Saa hii useme, Mungu Baba, ni wewe unaniokoa siku baada ya siku, ni wewe. Salvation belongs to you, O Lord. Hiyo wimbo iko kwa roho yako saa hii. Unaona Mungu akikupigania, unaona Mungu akikuongoza upigane na dhambi, unamwona akikupa hekima ya kupigana na dhambi, unamwona akikupea tamaa ya kupigana na dhambi, unaona akikupea uwezo wa kupigana na dhambi, njia ambayo hukuweza kufanya kitambo. Jina lake litukuzwe kama mshindi wa dhambi. Nitafunga kwa onyo mbili. Onyo mbili. Onyo kwanza ni tatu. Onyo moja ni kwa Wakristo, wale waliookoka, wale ambao hii nuru imewaka katika roho yao, wale ambao wameona kweli kwamba Yesu ni Bwana. Hauoni kwamba wokovu wako ni utukufu wa Mungu? Huoni kwamba wokovu wako ni kwa sababu ni mada yake ya haswa ni jina la Mungu? Kwa hivyo unatembea kivipi? Kwa hivyo waona, basi lazima hiyo wokovu yako ionekane katika roho yako, katika vitendo vyako.
Kwa sababu ukiendelea kutembea katika njia zako za dhambi na uendelee tu hapo, jina ya nani inaharibika? Jina ya nani inaharibika? Ni Mungu, jina yake inaharibika. Vile vile watu ambao walikuwa wanachongoa na Israeli, hivyo hivyo ndio watu watachongoa Mungu saa hii. So much for his salvation. Anasema yeye ni mtu wa Mungu. Angalia venye anaishi. Angalia, anasema yeye ni mtu wa Mungu. Na yeye ndio mwizi namba 1 hapa kazini. Angalia, anasema yeye ni mtu wa Mungu. Na hakuna mtu anadanganya kama yeye. Ati anasema ameokoka kwa damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu haijui kusafisha uzinzi. Anasema ameokoka kwa damu ya Yesu. Yeye ni mchawi. Unaona vile ambavyo jina la Mungu inaharibika kwa sababu ya watu wako. Ona. On the other hand, Mkristo ukiishi ukimtegemea huyu Mungu ajitukuze katika jina lako, katika jina lake litukuze katika maisha yako, anayepata utukufu bado tena ni yeye. Ukiwa katika shida, unalia, unagundua moyoni mwako kwamba umekuwa mnyonge, hii shida iko karibu kukumeza. Unalilia Mungu, unamwambia Mungu Baba, nisaidie, nipe nguvu, nipe matumaini. Unasoma ahadi zake, unaamini ahadi zake, ukitembea nguvu yako inakuwa katika ahadi zake. Nani anapata utukufu? Ni yeye. Ni yeye. Watu wanatembea wanasema, tazama huyu Mkristo. Nakwambia kuna mtu amepata shida kama yeye, lakini akitembea naona anasalimia watu, ana furaha, anaongelesha watu vizuri, anafanya kazi yake bado kwa moyo mkunjufu, na amefiwa jana. Anapata nguvu ya kuishi hivyo wapi? Tazama huyu mtu amelala njaa jana usiku na leo asubuhi bado anasalimia watu kwa furaha kuu. Akipata hata nafsi ya kuiba hataki, anasimama wima katika wokovu wake. Anapata wapi nguvu ya kufanya hivyo? Nani anapata utukufu hapo? Ni Mungu. Mungu anatukuka katika maisha yako. Hata akifurahia akuinue katika maisha yako, isemekane huyu jamaa anatembea, ana pesa nyingi, lakini karimu sana, anaongelesha watu kwa heshima, anaongelesha watu kuhusu Yesu. Nani anapata utukufu? Ni Mungu. Maisha yako wewe Mkristo, Mungu amejiunganisha nawe kabisa. Hasa kitu chochote unachokifanya kinajionyesha kwake. Kwa hivyo onyo la pili ni kwa wale ambao wamemjua huyu Yesu na wameanza kuanguka. Ogopa! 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 Unadhani hivi ndio inasemekana katika kitabu cha Waebrania. Unadhani utaanguka kutoka huu wokovu na urudi? Unadhani unaweza anguka kutoka hii wokovu na urudi? It is impossible. Haiwezekani. Kwa sababu itakuwa kama unamsulubisha Yesu tena. Akufe mara ya pili kwa sababu ya wewe kumuua mara ya pili. Kwa hivyo tuogope. Tunapoona dhambi inazidi kutuongoza mbali na Yesu, tuogope. Ogopa. Jina la Yesu lazima litukuzwe, hata kufa mara mbili. Amekufa once and for all. Lakini nina imani Na wale ambao wameokoka wameketi hapa, kama umeokoka, nina imani na wewe kwamba unapopigana na dhambi yako, hiyo ni ishara kwamba Roho bado hajafanya kazi ndani yako. Kwa hivyo usife moyo, tafuta nguvu katika neno la Mungu, tafuta nguvu katika neno lake hadi ile siku ambayo utapata nguvu kushinda hiyo dhambi na uimeze kabisa. Usife moyo. Na onyo langu la mwisho ni kwa yule ambaye hajaokoka. Onyo langu la mwisho ni kwa yule ambaye hajamjua Yesu. Hauoni vile Mungu ambavyo anafanya? Huoni kwamba anatukuza jina lake? Huoni kwamba anatukuza jina la mwana wake? Kwa hivyo jina la Yesu litatukuzika vipi? Yule ambaye amehubiriwa kwako kwamba amekufa kwa ajili yako, kwa ajili ya dhambi zako, na ukamkataa na ukamtusi na ukaona kwamba si kitu cha maana, ukaona ni kitu cha kukanyagiliwa chini, ukaona ni kitu cha kukojolea, kitu cha kukitupia kinyesi, kitu cha kukitemea mate, ili uendelee na dhambi zako. Maneno ya kufiwa dhambi utaki, maneno ya ahadi za Mungu utaki, maneno ya haki ya Mungu utaki, maneno ya sheria ya Mungu hautaki. Kwako ni ujinga. Jina la Mungu litatukuzika vipi katika maisha yako isipokuwa utupwe katika moto wa milele? Litatukuzika kivipi kama si hivyo? Ni hivyo pekee. Moto unakungoja, unafungua kinywa chake na uko tayari kukumeza sasa hivi, wewe ambao unatusi damu hii takatifu. Iko tayari. Jina la Mungu lazima litukuzwe hata katika maisha yako. Wewe ambao umemdharau mwana wake, wewe ambao umedharau damu yake takatifu, inakusubiri. Hakuna yeyote atadharau Yesu na aende mbali. Hakuna. Lazima apate adhabu yake. Kama Wanaisraeli walipewa sheria na wakaadhibiwa hapa duniani, je, wewe ambaye umemtusi mwana wa Mungu wa pekee wa milele, lazima upate adhabu yako. Lazima. Jina la Mungu lazima litukuzwe hata katika maisha yako, wewe mwenye dhambi. Mwamini Yesu leo. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo tukikushukuru kwa mapenzi yako e Baba. Mungu Baba, wewe ni mweza yote na hakuna Mungu kama wewe. Hakika Mungu Baba, wewe ni wa kuabudiwa. Jina lako ni la kutukuzwa e Baba. Jina lako na liinuliwe Mungu Baba, kwa sababu hakuna jina lolote duniani aila mbinguni ambalo linafaa hadhi kama yako Mungu wangu. Hakuna yule mtakatifu ila wewe. Hakuna yule aliyeinuliwa ila wewe. Na jina lako lazima liinuliwe katika maisha ya kila kiumbe mbinguni, duniani, chini ya ardhi, kila mahali. Mungu Baba, lazima jina lako liinuliwe. Na kwa sababu ya ukweli huu Mungu Baba, tunakutukuza. Kwa sababu kwa sisi ambao umetuita Mungu Baba, umeamua kwamba litatukuzwa katika wokovu ambao umetuonyesha. Kwa sababu sisi wenye dhambi tunaofaa kufa jehanamu milele, umebeba mzigo wetu katika damu ya mwana wako. Umetuonyesha huruma ambayo haijawahi julikana duniani, mtu kufa kwa ajili ya adui zake. Mungu Baba, ni wewe pekee ambaye unaweza kufanya ukweli kama huu na kuifanya kwa njia ambayo umeifanya. Mungu Baba, tunakushukuru sababu tulikuwa adui zako sisi. Mungu Baba, tunakubali sisi tulikuwa adui zako, tunakubali tulikataa sheria yako, tunakubali tulikutoroka, tunakubali tulikudharau, Tunakubali tulikukejeli, tunakubali tulikutemea mate, ila hali Mungu Baba haukutukataa, haukutukutupilia mbali. Ulitukamata, ukatuita, ukatuosha kwa damu ya mwana wako. Tunakushukuru Mungu Baba, tunakuomba tunapoendelea pia uwakamate wale ambao wako hapa, ambao hawajakujua, ambao maisha yao hawajamwamini Yesu, ambao maisha yao hawajapeana kwa Yesu. Mungu Baba, uwaite leo. Tukuza jina lako, tukuza wokovu wako katika maisha yao, yeyote asipotee. Na tunapoendelea na maisha yetu ya siku baada ya siku, zidi kutukuza jina lako Mungu Baba katika maisha yetu. Ujitukuze kama yule ambaye anatutunza katika shida zetu. Ujitukuze kama yule ambaye anatutuliza mioyo wakati tunatatizika. Ujitukuze kama yule ambaye anatupa moyo mkunjufu. Ujitukuze kama yule ambaye anatupa nguvu za kushinda dhambi. Ujitukuze Mungu Baba kama yule ambaye anatupa wetu mkate wetu wa kila siku. Ujitukuze Mungu Baba kwa njia zote takatifu katika maisha yetu. Ujitukuze kwa yule ambaye kama yule ambaye anaokoa watu. Ujitukuze kama yule ambaye anaita watu kwa utakatifu wake. Ujitukuze Mungu Baba tena na tena, jina lako litukuzwe, ili tuwe kama wewe Mungu Baba, tuwe watu wa upendo kama wewe, tuwe watu wa kukuamini, tuwe watu wa kukulilia, tuwe watu wa kutembea katika nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Utunze wote ambao wamekuja hapa leo, utunze na familia zao, utunze na marafiki zao, uwatunze hata kazini pao, na uendelee kutenda kusudi lako Mungu Baba hii dunia kulingana na mapenzi yako. Haya yote naomba nikiamini katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo.